Kaka Lienda,
Naam.
wanaotaka Mbowe asiwe mwenyekiti ni mahasimu wa Chadema.
Lakini hilo sio jibu.
BM samani, naomba Lisu ajibu.
Nijibu, nijibu. Unasikia?
Okay.
Hatuwezi tukabadilisha viongozi wetu kukidhi matakwa ya CCM na wapambe wao. We cannot. Tutafanya maamuzi ya chama cha Chadema kukidhi matakwa na mahitaji ya Chadema, not the other way round. Hatuwezi ili kuwaridhisha CCM au wapambe wao.
So which is which, ni katiba ya Chadema au ni kwa sababu?
Matakwa ya katiba ya Chadema ndivyo yanavyosema. Tutaamua swala la mwenyekiti on the basis of what we see is right. Tulipoona Mtei hawezi tena, tulimweka pembeni. Tulipomuona Bob Makani hawezi tena, tulimweka pembeni. Tutakapomuona Mbowe hawezi tena, tutamweka pembeni. Atakapokuja mwingine yeyote tukaona huyu hawezi tena, tutamweka pembeni. Only matakwa na mahitaji ya Chadema, sio matakwa na mahitaji ya wapinzani wake.
Asante sana Mheshimiwa Lisu, that was very clear. Nafikiri tumeelewa. Kwa sababu ya muda tunaenda kwa Joseph alafu Alfred,
No, Ezekiel, it's Alfred. Alfred,
Mi
Alfred, sorry.
please.
nataka kuongezea tu swali hapo kwa Lisu.
Kwani mzee Ezekieli, mbona kama una mjadala una upiga kwa sababu kaka Jose ni moderator, sawa. Haya, ngoja tusubiri. Kaka Jose, kwa heshima yako ya moderator kaka, tukusikilize wewe ndio.
Asante sana, asante sana. Mimi nilikuwa nataka kuongezea hapo kwa Mheshimiwa Lisu. Kwa hiyo kwa muktadha huo, Mheshimiwa Lisu, kwamba CCM walivyokuwa wanataka kumwongezea Rais Magufuli muda wa kukaa madarakani, kwa sababu kwanza walikuwa na watu wengi bungeni, walikuwa na uwezo wa kubadilisha katiba, kwa hiyo maanake katiba ingeruhusu, lakini nyinyi mlikuwa mnapinga. Sasa which is which hapo?
Jamani.
That is where you people go wrong. You are mixing two things. Mnachanganya mambo mawili. Tunazungumza katiba ya Chadema, hatuzungumzi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka presidential term limit. Katiba ya Chadema na ya vyama vingine vingi haijaweka term limit za wenye viti wao, including by the way katiba ya CCM. Katiba ya CCM imefanya uwenyekiti wa CCM kuwa coterminous na uraisi kwa sababu ambazo walizieleza vizuri Mwalimu Nyerere wakati anaachia nini ngazi 1990. CCM inahitaji rais Ikulu ili aweze kutumia rungu la Ikulu kuendelea kuiweka CCM madarakani.
That's your opinion.
You have to, you have to distinguish the two. Sisi tunazungumzia katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, haijaweka term limit kwa viongozi wake wote, ngazi zote. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania is a separate entity altogether. Kwa don't mix the two. Hawa wana CCM wa bungeni walikuwa wanataka kuondoa term limit kwenye katiba ya nchi, sio kwenye katiba ya chama chao, and we opposed it on those grounds. Nimemaliza, tuendelee.
Ezekiel, Ezekiel,
Asante sana Mheshimiwa Lisu, tunaenda kwa Alfred. Karibu Alfred.
Ezekiel, just not to be rude, I just wanted to let you know kuna watu wamekuomba Wapandisha wanasema.
No, but we have been running this for 6 hours. Happiness. I don't think.
Okay, I just wanted to let you know that I'm being a messenger.
Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. But I do respect the speakers of today as well. They are human and we do respect their time as well. I think till next time we will bring them. Naomba tumalize wa leo alafu tutakuja. Alfred, samahani sana kwa kusubirisha, karibu.
Asante sana. Kwanza mimi nianze tu kwa kusema kweli inafika wakati mimi nina hofu sana na sisi Watanzania tunatumia nguvu nyingi sana kushindana na vitu ambavyo kiuhalisia havina manufaa ya direct moja kwa moja kwa Watanzania wote kwa ujumla wake. Mimi nafikiri wakati tuliokuwa nao tuangalie adui wa maisha ya Mtanzania, tusiangalie adui wa chama cha siasa ambacho kinatawala, kwa sababu ninachokiona sasa hivi hapa tunadili na uwenyekiti wa Mbowe ndani ya Chadema, lakini tunashindwa kuelewa yule ni mwenyekiti wa Chadema, mimi sio Chadema. Kuna mwingine hapa hata CCM hayupo, hawezi kupata manufaa yake kwa ustawi wa Chadema kumtumia mwenyekiti wake kwa miaka 5. Hawezi wakapata manufaa yao kwa ustawi wa Chadema kumtumia mwenyekiti wake maisha yote. Huyo mwananchi ambaye hahusiki na Chadema au hata kama yuko Chadema au yuko CCM, yuko ACT Wazalendo, yupo CUF, atanufaika na taifa hili kupitia misingi ya kitaifa na uwajibikaji katika madaraka ya viongozi tuliowapa sisi. Inapofika wakati tuna mijadala mizuri kama hii, tunapata fursa ya kupata watu ambao wanaongea Kiingereza kama nyinyi, tunategemea tuone fakti. Isifike wakati tukawa tunaongelea wenyekiti wa Mbowe, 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 Mbowe. Mimi simuoni Mbowe kama ni beta katika taifa kabisa. Mbowe na Chadema yao tuwaache, wampe miaka 50 kama anavunja katiba yao, na mimi nitaipinga hilo jambo kama nitakuwa ndani ya Chadema. Lakini katika misingi ya utaifa tuje tuongee hapa fakti za kitaifa. Sasa hayo ndio ilikuwa maoni yangu ya kwanza. Naposikia kaka Ezekieli unarudi pale pale kwamba kwa nini Mbowe una utawala wa kisultani ndani ya Chadema. Wao huko ndani ya Chadema yao, kama katiba haisemi Mbowe atawale milele, watampinga, na wasipompinga ni wao wenyewe na kulewa na Mbowe. Nachokiona sasa hapa na ninazidi kuamini kwamba inawezekana kabisa huyo Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa ni mwiba mchungu katika siasa zetu kwa upande wa CCM. Leo imefika wakati CCM hawamtaki Mbowe awe mwenyekiti wa Chadema, kwa hiyo wanakichagulia Chadema mwenyekiti. Hilo mimi naliona wazi, kwa sababu Chadema na katiba yao na utaratibu wao wa kutafuta viongozi wao, na mara nyingi wanapofikia wakati na hata hapa juzi niliona wanakumbushwa hapa kwamba uchaguzi umefika, Chadema itisheni uchaguzi. Nikaona kumbe CCM nao wanaitisha uchaguzi wa Chadema. Haya, nije kwenye mjadala. Naona kaka Ezekiel ananikumbusha huo sio mjadala, nirudi kwenye mjadala. Asante sana, nashukuru sana, nirudi kwenye mjadala. Mimi nijaribu kusema tena jamani, wakati tuliokuwa nao katika misingi ya kitaifa, tuna haja ya kujichuja sisi kama watu ambao tunaweza kuongea na ufahamu, kwa sababu kama tusipoongea leo, kaka Ezekiel, kaka Joseph, dada Nancy Savoy, tutakuwa na jambo la kujibu baadaye, kwa sababu meli inapokwenda kuzama hatuna maboya ya kuogelea, tutazama sisi na familia zetu. Tunapokuwa kwenye masuala ya kuongelea, hasa masuala haya ya msingi yanayogusa maisha kwa nafasi zetu, tusiongelee katika kubaguana, kwa sababu ustawi wa Chadema una changamoto, una uzuri wake, una mema yake katika taifa letu. Nikukumbushe kakaangu Ezekiel, unakumbuka swala la Richmond? Tusingelijua kama kuwa na wabunge wa upinzani ndani ya bunge la Tanzania la Jamhuri ya Muungano. Unakumbuka masuala ya EPA, licha ya Dr. Wilbrod Slaa kutolewa bungeni na kuambiwa asitoe hoja yake binafsi, akaenda kuongelea Mwembe Yanga. Serikali ya Jakaya Kikwete iliwatia hatiani, iliwakamata mzee wangu alikuwa waziri wa miundombinu yule Bazili Mlamba na wenzake wengine wengi, nadhani watakumbuka viongozi wangu, mtaniambia hapa. Walikamatwa wale kupitia maneno ya upinzani waliosemea pale Mwembe Yanga kwamba hawa ni waizi, wameiba pesa za EPA na Mgonja na wengineo.
Kumbuka toka kwenye mikataba ya madini alivyofukuzwa na spika wa bunge Samuel Sitta, alisema bungeni mikataba ya madini hii ipitiwe upya na ikiwezekana iletwe bungeni. Alikuwa na hoja yake binafsi mkononi. Kupitia maneno hayo hayo, licha ya Zitto Kabwe huyo huyo kufukuzwa bungeni, akaja akaongelea Jangwani, ni serikali hiyo hiyo ya CCM tumekuja kuisikia inasema mikataba hii ya madini kweli haiko sawa. Kwa hiyo wakati mwingine tusishoone wapinzani hawa ambao wanatusema sisi CCM kama ni sehemu ya kutusemea kwa mabaya. Tuchukue yanayosema ni mazuri, tujirekebishe. Na nishawahi kumsikia Lema anasema hivi, hatuwasemi kama hatuwapendi, tunawasema mbadilike. Mkibadilika mkiwa wazuri, sisi tutakosa la kusema na wananchi wenyewe watajua hili taifa ni la kwetu. Sasa inapofika wakati tunafikiri Chadema eti ni mbaya kwa sababu tu wana agenda zao, wanahamasisha maandamano, wanahamasisha watu wapate haki zao. Kwa mfano, nimemsikia kakaangu hapa Nyangi alikuwa anasema hapa, no, na dadangu nani alikuwa anasema, dadangu mwingine alikuwa anasema kwamba swala la Chadema hawaingii barabarani kwa maisha watu waandamane wakati watu wanaogopa polisi. Mimi niseme tu kwanza, Chadema hawapaswi kuambia watu waandamane, ni makosa makubwa, na wote hata Lissu atakuwa anafahamu hapa kwamba kiongozi akionekana amehamasisha wananchi kuandamana, ikatokea maafa, madhara makubwa, atakuwa na kesi ya kujibu The Hague. Wananchi tunaandamana sisi wenyewe kwa akili zetu, kwa maumivu yetu, kudai haki zetu za msingi katika taifa letu. Niliona juzi hapo Uganda, Bobi Wine amezingirwa na wanajeshi katika nyumba yake. Wananchi ndio walikwenda kuwatoa askari na wanajeshi pale. Hakusema yeye njooni mnitoe. Alivyowekwa mahabusu Bobi Wine, wananchi waliandamana kuharakisha na kuhamasisha polisi wamwachie Bobi Wine, na ndiyo kazi ya wananchi. Sisi Watanzania tunafikiri huyu Lissu, huyu Mbowe na wengineo, wao wana njaa sana, wanaziki sana, eti kana kwamba tunaona wao wamekuwa ni vihelehele. Mimi niseme ukweli, huyu Lissu kuna siku atachoka, atapaki basi pembeni. Huyo Mbowe naye kuna siku atachoka, atapaki basi pembeni. Anayekwenda kutibiwa Mwananyamala hospitali ni mimi na wengine. Lissu na maisha yake toka enzi ya hizo, kazi yake wanasheria inamtosha kumlipa mishahara mizuri tu. Mbowe alishakuwa na biashara yake, angeamua kucompromise tu kwenye masuala ya utawala huu wa CCM. Hivi Mbowe angeenda kutesekea Segerea leo kwa sababu gani? Mbowe.